Mstari, mistari. Nimesema nini? Neno lipi lililo hai lililofunuliwa ndani yako, ulilolishika, unaloliishia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza lazima kwa nini uwe na neno la Mungu. Hebu nisomee Luka 4:1 mpaka 9. Nikueleze kitu fulani. Luka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nisomee hapo. Au kastori unakasikiaga, lakini nataka kusoma afu nikufunue kidogo tuendelee.
Kitabu cha Luka 4 mstari wa kwanza mpaka 9, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Mstari wa 9 ndio niishie hapo.
Inatosha. Neno la nini? La Mungu. Tumeona shetani alimshinda Yesu ni kwa sababu ya nini? Alikuwa na neno ndani yake, neno lililo hai. Sasa hapa kuna kitu cha kushangaza sana. Ukisoma haraka haraka huwezi kuelewa kilichoongelewa ni nini. Biblia inasema hivi, kisha Ibilisi akamchukua Yesu akampeleka sehemu fulani. Iko hivi kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema nini? Kwenye ulimwengu wa roho, wakuu wa giza wana uwezo wa kuja kukuchukua hata kama umeokoka, wakakupeleka kwenda kufanya jambo fulani, au wakataka kukusutisha kufanya jambo fulani. Ukiwa hauko vizuri kwenye ulimwengu wa roho, utafanya wanachotaka wewe ukifanya. Ndio maana kuna watu wameokoka, lakini wanatumika upande wa pili na wanatumika na upande wa Mungu. Wakati mwingine mtaani watu wanaweza kukuona wewe ni mchawi. Yaani maana yake wewe, kuna watu wanakuja kukuchukua kwa jamaa usiku, wanakupeleka kwenda kukufanyisha kazi zao. Hapa tunaona Yesu Kristo alikuwa katika roho, shetani alimchukua akaondoka naye akampeleka sehemu, akamwamuru afanye kitu fulani. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na neno, alikuwa yuko hai, akamwambia hapana, imeandikwa. Nachokisema mimi naeleweka. Ndio maana kuna watu wengine katikati yenu usiku wamelala, wakati mwingine wanaota wamechukuliwa, wamepelekwa sehemu, wanalishwa vitu fulani, na ameokoka na ananena kwa lugha. Kwani hawapo? Amelala usiku, anashangaa kuna mwanaume anakuja anamwingilia, na ameokoka. Katika roho ni kitu halisi kinachofanyika. Yaani ni kama vile Yesu alichukuliwa akapelekwa sehemu. Kwa na wale wanakuja wanaweza wakamchukua wakaenda naye mpaka kwenye kilindi cha bahari, wakashuka chini wakafanya mambo yao huko. Baadaye wakamrudisha. Anakwambia mtumishi, nimeota leo niko katikati ya moyo wa bahari, eti tulishuka huko chini kuna mchi kabisa. Lakini ameokoka huyo. Nachokisema mnanielewa?
Amen.
Nachokisema mnanielewa?
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na neno la Mungu, maanake kuliishia neno, ili kwamba mjaribu hata akikuingilia katika ulimwengu wa kiroho una uwezo wa kukabiliana naye. Maana lazima utambue mambo yote yanaanzia rohoni. Ulimwengu wa roho ni dhahiri, yaani ulimwengu wa roho ule usioonekana, ambapo Mungu, malaika na mapepo wanaishi. Ni ulimwengu kama huu unaouona, una mito, una bahari, una mimea, una miji kama kawaida kabisa.
Sema mnanielewa?
Amen.
Ninachokisema mnanielewa?
Amen.
Nimesema ulimwengu wa roho ule upo halisi kama huu unaouona. Na mtu anaishi sehemu mbili, katika roho na katika mwili. Ndio maana wakati mwingine ukiwa umelala, yule mtu wa ndani huwa anatoka anaenda kutembea. Anakwambia mtumishi, nilikuwa Dar, yeye kufika Dar, kwambia nilifika Dar, nilifika Manzese kule kuna daraja liko hivi. Akikueleza kwamba ni kweli liko vile, kila je kufika. Kwa sababu katika roho alienda. Ndio maana hata Paulo anasema katika roho alichukuliwa akapelekwa mpaka mbingu ya tatu, katika roho. Kwa katika roho unaweza kusafiri kwenda popote pale. Kwa hiyo ninaongelea kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwamba katika roho inawezekana ukachukuliwa na wakuu wa giza. Ndio maana kuna wengine wanalishwa vitu katika ndoto. Kuna mtu mwingine anakuambia mtumishi, nilikuwa porini kwa wakati kulikuwa kuna watu wamenizunguka. Kuna dada mmoja nakumbuka mwaka 90, mwaka 2010 na 10 ya. Alikuwa anasoma chuo kikuu, alikuwa ameokoka. Alikuja pale kanisani wakati niko swali. Yule binti wakati ninamwombea, alikuwa yuko mwaka wa tatu. Wakati ninamwombea, nguvu ya Mungu iliposhuka akaenda chini, alipokuja kuinuka baadaye nilipomaliza kumwombea alipokaa vizuri akaanza kulia. Ni binti mkubwa. Nikamwambia binti unalia nini? Akamwambia mchungaji, nilikuwa niko ziwa Rukwa. Kwenye ziwa Rukwa kulikuwa kuna vimisonge. Vimisonge mnavijua? Vile vijumba kama vya waganga kienyeji vya majani vile. Unakuta juu umeweka konokono juu. Jamani, kwenda gani? Mbona unajua wengine wanajifanya kama mjui. Mnavijua mvijui? Wangapi wanavijua mnyoshe mkono? Ngoja Mama Stella uvijui? Mbona hujanyosha mkono? Anasema alikuwa kwenye kile kijumba cha msonge. Anasema akasema kwa jina Yesu, anasema alishuka malaika na upanga akakisambaratisha kile, ndipo akachukuliwa, akaona amerudi kwenye mwili wake. Unajua mambo ya ulimwengu wa roho ni ajabu sana. Yaani unaweza kumuona mtu anatembea hivi, lakini sio yeye, nafsi yake haipo. Sasa haya ni mambo mengine ambayo isiende sana nitakuchanganya kwanza. Kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo ukiwa na neno kama alivyokuwa Yesu katika ulimwengu wa roho alivyochukuliwa na shetani. Kumbuka ni shetani ndio aliyemchukua Yesu, akampeleka mpaka wapi? Kwenye mnara. Akamchukua tena akampeleka mpaka kwenye mlima. Tena anasema kwamba ndani ya dakika moja alimuonyesha ulimwengu mzima. Kwa hiyo ile jamaa kumbe yenyewe lina uwezo mkubwa kupiga mishemishe zake. Kama ndani ya dakika moja alimuonyesha ulimwengu wote na miliki zote. Dakika moja, yani alishazunguka dunia nzima. Nikamwambia yote ni mali yangu. Na ukumbuke kwamba Yesu Kristo ndiye alichukuliwa na shetani ndio likaanza kumzungusha. Ila alikaa linamwamuru afanye kitu fulani. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa yuko hai, alikuwa na neno, alikataa. Ndivyo ninavyosema na wewe unatakiwa uwe vizuri katika neno, katika kushika mausia ya Mungu, ili mjaribu hata kikuingia kwenye ulimwengu wa roho uweze kumshinda. Sema amen. Kuna watu wamepata madhara kupitia vyakula walivyolishwa katika ndoto. Kuna watu wamepata madhara baada ya kukutana katika tendo la ndoa kwenye ulimwengu wa roho, wakapata madhara. Yaani kuna vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Usifikiri kwamba ukiwa umeokoka shetani anaweza akakufuata. Unajua kuna wengine wanafikiri kwamba ukiokoka, yaani shetani anaishi kana kama hapa na marua, usikudanganye mtu. Na sio kwamba ukifunga na kuomba ukimaliza ndio kwamba ndo majaribu yanakimbia. Kuwa na akili. Kama hata Yesu baada ya kufunga ile njaa ilipomwijia amemaliza maombi, ndo mdau akaja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno ukilishika ukaishi sawa sawa na Mungu anavyotaka, ukafuata neno vizuri, katika ulimwengu wa mjaribu akikuingia atashindwa. Hakuna mtu atakayekuingilia kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mchawi atakayekulisha vitu, hakuna kwenda kufungiwa kwenye mashimo, hakuna kuzini kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu uko vizuri. Sema amen.
Amen.
Hiki ni kitu ambacho watakatifu wanatakiwa kijue sana. Wengi wamepata matatizo kupitia kwenye ulimwengu wa roho, wanafanyiwa vitu vya ajabu na madhihirisho tunakuja kuiona katika ulimwengu wa nyama. Sisi Mungu ambaye ametupa neema ya kuwasaidia watu, tumeona vitu vingi sana. Huyu mama ana story, alikuwa ananipa story pale anapoishi. Kuna mtu alikuwa anamfanyia maombi, walimfuata kuja kumwombea maombi, kumfanyia maombi. Ni Alifanyia maombi. Ameomba, ameomba, anasema yule mama baada ya kutoka kule alipokuwa akawa analia. Na ni mwimbaji kanisa, anasema walikuwa wamemshikilia kwenye shimo moja hivi. Kwenye shimo huko. Hakuna mmoja anamfahamu. Wamemshikilia, sema hakuna kumwachia.
Huyu mama alipokata, kwa jina la Yesu, rudi hapa, rudi. Anasema ndipo wakamwachia. Anasema alikuwa amekuja amepauka mpaka akaja akajiona anaingia kwenye limwi lake akakaa anaziruka. Jamani analia, mimi nasema ni hatari bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hatari. Jamani tukae vizuri na Mungu, sema amen.
Amen.
Tukae vizuri na Mungu ili hata katika ulimwengu wa roho wale jamaa wanapokuja sisi tuko vizuri.
Amen.
Tushinde kama Kristo alivyoshinda kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Sijui anaingia anayasema. Yaani ndugu yangu unaweza kuwa umeokoka lakini kama hauko vizuri wachawi watakuchukua na wataenda kukulimisha shambani. Haijalishi wewe ni mwinjilisti. Tena kama mwinjilisti ndio unawapenda kweli, pigisha kazi. Tena. Yaani unarudi huko huko haleluya, yaani huko hoi. Naambia mke wangu leo nimelipa kwenye mbuga fulani mpaka sielewi. Yaani kwa kuna giza kilikuwa nalima, kuna giza kuna kabibi kamejifunika huko mpaka kanatandika viboko. Huku nalima. Unaamka umechoka. Kuna watu sisi tumeona wamelala wanaamka, amejaa matope kwenye majaruba.